Leo tumepata nafasi ya kutembelewa na Profesa Idris Kikula. Huyu ni makamu mkuu wa chuo wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Amekuja kututembelea katika banda la Chuo Kikuu cha Dodoma katika maonyesho ya Nane Nane hapa Nzuguni, jijini Dodoma. Profesa, kwanza nikukaribishe sana kwenye banda letu.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunipokea vizuri hivyo.
Profesa, kwanza tungependa tusikie kutoka kwako. Muda umepita sasa tangu ulipoondoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Unajisikiaje kwa mara nyingine kutembelea banda la Chuo Kikuu cha Dodoma nyumbani kwako?
Najisikia vizuri sana na kwamba tabia yangu hata nilipokuwa Vice Chancellor nilikuwa napitia kuangalia mabanda yanaonyesha kitu gani kwa wananchi ambao sio wanazuoni. Lakini leo hii vile vile nimeamua kwamba badala ya kukaa nyumbani, ngoja nikaone ndugu zangu wana UDOM, viongozi na wafanyakazi, nadhani kuna wanafunzi wachache wako hapa na wamenionyesha maeneo mbalimbali.
Umetembelea banda letu na huu ni mwaka wa 16 tangu kuanzishwa Chuo Kikuu cha Dodoma. Wewe umekuwa makamu mkuu wa chuo wa kwanza Chuo Kikuu cha Dodoma, ukaondoka umeacha kijiti kwa wengine. Unaionaje ama unaizungumziaje UDOM ulipokuja kutembelea leo kwenye banda hili wakati wa maonyesho ya Nane Nane?
Kuna history ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa maana kwamba kwanza tumeingia pale majengo yalikuwa hakuna, ni Chimwaga peke yake, lakini baada ya muda kupita kidogo ndio tuliweza kupata fursa ya kupata majengo, na kupata majengo hivyo haikuwa rahisi, ilikuwa ni kuzungumza na serikali, serikali iweze kutoa hela za madarasa, za mabweni, za cafeterias na kadhalika na kadhalika. Na baada ya mimi kuondoka sikurudi tena kwa sababu nilikuwa mpaka leo na shughuli nyingi. Mimi ni mwenyekiti wa Tume ya Madini, na Tume ya Madini inakutaka usikae ofisini, utembee mikoa yote nchi nzima. Kwa hiyo huwa nafanya hivyo, lakini bahati nzuri leo hii nimeweza kuja wakati chuo kina shughuli ya maonyesho, mambo gani wanayafanya na wameanza lini na mantiki yake ni nini. Hayo nimeyapata leo, ningeyakosa kama nisingekuja hapa.
Profesa, wakati huo wa maonyesho haya ya Nane Nane, Chuo Kikuu cha Dodoma wameleta bidhaa kadha wa kadha zinazojihusisha na masuala ya kilimo na ufugaji. Wewe kipi hasa kimekuvutia kuanzia kwenye greenhouse, kwenye kilimo, ufugaji wa samaki, kilimo cha matunda na mboga mboga kama matango na nyanya na vingine ambavyo vinafanyika hapa? Kipi hasa kimekuvutia?
Nianzie kwenye ukaushaji wa mazao kama karoti na kadhalika. Pale kwa kweli nimekuta ni kitu ambacho sio cha kawaida, mimi sijawahi kukiona. Kwa maana kwamba Mtanzania wa kawaida anaweza kalima mazao mengi ambayo yanaweza yakaharibika kabla ya muda kufika. Lakini nimekuta wataalamu hapa, wataalamu wa UDOM wametengeneza kukausha hata mazao kama karoti, mambo ya kawaida kabisa wanakausha, afu yanaweza kawekwa mahala. Licha tu ya kuwekwa mahala, wanaweza hata kuyauza, waweza akapata hela Mtanzania wa kawaida huyu. Lakini jambo ambalo kweli limenikosha roho yangu ni swala la nyuki. Wamenieleza jinsi ambavyo wanafanya, wamenieleza jinsi ambavyo hata lolote linalotokea kwenye mizinga simu inanasa simu kwamba kumetokea hiki na hiki na hiki. Mimi nimesema hiyo ndio science hiyo. Hiyo ndio science hiyo. Na kwamba wamenionyesha asali first quality, wamenionyesha mishumaa first quality. Sasa kwa kweli hiyo inatufanya hata sisi ambao tumeondoka Chuo Kikuu cha Dodoma tujisikie fahari, fahari kubwa sana kwamba vijana wetu sisi tuliondoka tulifikiri labda ndio UDOM itaporonyoka, lakini sio kweli, inazidi kupanda ngazi baada ya ngazi. Wanafanya kazi vizuri sana.
Profesa, najua wewe ni mtu wa eneo la sayansi na umefanya ufugaji hasa wa nyuki.
Hii teknolojia unaizungumza ni teknolojia ambayo imebuniwa na mwenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni teknolojia ambayo inamwezesha mfugaji wa nyuki kuweza kufuatilia ufugaji wake, mizinga yake yote aliyoiweka kule aweze kuiweza kuifuatilia, kama kumeingia changamoto ya moto, kama kumekuwa na uvamizi ama shida yoyote ile, inaweza kumletea taarifa kupitia simu yake ya mkononi. Unaweza ukamwambia nini mwananchi ambaye hajafanikiwa kufika kwenye banda pengine la Chuo Kikuu cha Dodoma? Kwa sababu mwingine akisikia UDOM anafikiri labda ni masuala mengine tu, pengine kilimo hakihusiki, na pengine mwingine akashangaa kwa nini UDOM hapo kwenye maonyesho ya Nane Nane. Unamweleza nini juu ya mahusiano ya UDOM, sayansi na hasa eneo hili la kilimo?
Hiki chuo sio cha mtu wala sio cha nani, ni cha kitaifa. Kwa hiyo mimi nawasihi viongozi na vijana ambao wamefanya hii kazi, kwa kweli muweze kuweka nje huu ubunifu ambao umefanya kusudi na watu wengine. Mimi nilikuwa sijui, lakini sasa muwajulishe walio wengi ambao wanafuga nyuki na kuweza kuwaeleza hii science ambayo mmenionyesha, na kwamba swala la kufuga nyuki sio mara pamoja. Mimi mwenyewe hapa na mizinga nafuga. Nikisafiri kwenda mikoani huko nakuta mikoa mizinga mingine inaning'inia barabarani, lakini bahati mbaya hawa wananchi ambao wanafanya hivyo hawana uelewa ambao wataalamu wa taasisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma ambao hawajui. Kwa hiyo mimi nadhani mngeuza ili somo, mngeuza hata taratibu za kuweza kuweka kwenye teknolojia kwenye simu, na hiyo simu iweze kumwarifu mfuga nyuki aweze kusema la. Mimi nimeshangaa leo, nimeshangaa sana, nimeshangaa mpaka tumepeana mawasiliano na wataalamu, endelee kuishi pale ambapo wanapoishi.
Asante Prof. Kwa kumalizia kabisa, tuko kwenye msimu wa udahili wa wanafunzi kwa ajili ya mwaka wa masomo 2023-2024. Wako vijana wengi wa Kitanzania kule na wanajiandaa kujiunga na vyuo vikuu sasa hivi. Ungewaambia nini juu ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma?
Chuo Kikuu cha Dodoma, labda mtu anaweza kusema najipendelea, lakini Chuo Kikuu cha Dodoma ni unique. Unique kwa mambo mengi ya pamoja na infrastructure za Chuo Kikuu cha Dodoma. Hakuna mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye anaweza kushindwa mahala pa kulala. Kuna uzuri wake wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Na tulipoanza kwa kweli ilikuwa tatizo, na tulileta wahitimu wafundishaji ambao walikuwa bado vijana, lakini sasa hivi kadiri muda unapokwenda Chuo Kikuu cha Dodoma kinakomaa na graduations zinakuwa zina mwelekeo, wanakwenda wapi. Mimi nadhani muendelee tu muendelee na hili.
Tumefurahi kukuona Chuo Kikuu cha Dodoma tena.
Asante sana. Mwaka kesho nitakapo bado mzima nitakuja tena.
Inshallah, Mungu akupe uhai Profesa. Basi huyo ni Profesa Idris Kikula, makamu mkuu wa chuo wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Hawa ndio waanzilishi na waasisi tangu chuo kilipoanza mwaka 2007 hapa jijini Dodoma. Na amekuja kututembelea leo, ametembelea miradi mingi na sisi tumefurahi kuwa naye. Tunakuaga kwa sasa. Hii ni UDOM.